Februari 5, 2024. Hii ni hard copy ya Zamaradi TV channel namba 413 kupitia kisimbuzi cha Azam. Jina langu ni Malik Mansuri Chuma. Leo nikukaribisha sana kwa takriban dakika 40 mpaka lisali moja kwenye mazungumzo haya muhimu ya masuala mazima ya nchi. Inaitwa hard copy, nakala dhahiri, halisi na ngumu zinapatikana hapa. Karibu sana. Nikiwa hapa Masaki, Dar es Salaam, ninakutana na mfanyabiashara mkubwa hapa nchini, msambazaji wa bidhaa mbalimbali, mwenye viwanda, mwekezaji kutoka hapa hapa Tanzania. Mtanzania huyu mwenye asili ya Asia, lakini pia ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Amehudumu siasa kama mwanasiasa kutoka Chama cha Mapinduzi. Singida Kaskazini inamkumbuka ndani ya mchakato wa ndani wa uchaguzi 2020 kwenye nafasi ya ubunge akishikilia nafasi ya kwanza. Baadaye haikuwa kama ilivyotarajiwa, ni mambo ya ndani ya CCM. Bwana Haidar Hussein Gulamali, nimekaribia ofisini kwako leo.
Karibu sana. Nimefarijika kukupata asubuhi hii ya leo, siku ya Jumatatu. Tunazungumzia Blue Monday.
Blue Monday.
Kwa hivyo hiyo Blue Monday leo umenifungulia vizuri.
Bwana Haidari, hatujazungumza kipindi kirefu na kuna mengi yametokea hapa. Nadhani ni vyema sasa tukayazungumza masuala haya. Ungana na sisi kwa dakika hizi kadhaa tuyazungumze masuala mbalimbali ya kitaifa, lakini tukiendelea kuitafuta suluhu yakiwa very hard kama yalivyo, nakala dhahiri ngumu lakini halisi. Naitwa Malik Mansur. Mheshimiwa Haidar, tuzungumzie demokrasia. Hivi karibuni yametokea maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa mara ya kwanza kwenye historia, jeshi na vyombo vya dola vimewasaidia Chama cha Demokrasia na Maendeleo kufikisha ujumbe ule uliotarajiwa kufikishwa. Pengine unaiona dhamira ya Mheshimiwa Rais kwenye ile tafsiri ya filosofi yake ya 4 R's, kwa maana ya reconciliation, rebuild, reform na resilience. Kwa muda huu mchache, unaionaje hiyo peke yake?
Ukweli ni kwamba Watanzania tulishakubaliana na mwenendo wa kisiasa kwamba hawa wapinzani hawataruhusiwa kuandamana, na nadhani kwamba wao wenyewe wapinzani walioomba kuandamana hawakutegemea kwamba wataruhusiwa kufanya hivyo, lakini kwa mshangao kubwa wao wenyewe wameona kwamba wameruhusiwa, na sio kuruhusiwa tu, wamepata na ulinzi ili waweze kuzungumzia na kutimiza yale matakwa yao kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wamefanya hivyo. Na haya yametokana chini ya uongozi wa mama yetu ambaye ni Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa wamepewa nafasi ili waweze kuzungumza. Nasema haki sawa kwa kila Mtanzania, hata ukiwa mpinzani una haki sawa. Kwa hiyo imetimizwa.
Imetimizwa. Unaiona dhamira yao pengine ina nguvu kwa maana ya kufikisha kile ambacho walitaraji kukifikisha kupitia maandamano peke yake. Tunapaswa kufanya hivyo.
Mimi kwa maoni yangu binafsi nimeona kwamba wao wameandamana, lakini maandamano yao kweli mimi sijaona kwamba tunasema kwamba it doesn't carry water. Yani lengo ya kuandamana ilikuwa kitu gani? Kuwatoa Watanzania barabarani kwa ajili ya kudai kitu gani? Yani ukiangalia madai yao umeshaelewa. Hayakuwa mpaka kufikia malengo ambapo unawatoa watu barabarani. Nchi imetulia, mambo yanaenda vizuri, kila sekta inafanya kazi vizuri. Kuna kasoro ndogo ndogo ambazo zinazitokea, lakini haijafikia lengo ambayo mpaka unafikia kuchukua uamuzi kwamba sasa watoe watu barabarani na watembeze. Kuna kitu gani kikubwa ambacho Imewalazimu wao kuifanya hivyo. Mi bado nashindwa kudigest kwamba mantiki ya kutoka barabarani wao wenyewe na kutoa Watanzania ilikuwa kitu gani?
Huoni ya mambo wanayoyazungumza Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mheshimiwa Haidary, wanazungumza kuhusu gharama za maisha kupanda, wamezungumza kuhusu sheria ya uchaguzi ya mwaka 2023, muswada ule, wakiona kwamba maoni yao hayakusikilizwa.
Kuna unajua shilingi ina upande mbili. Unaweza ukasema kwamba maoni hayakusikilizwa, lakini hukuenda ili maoni yasikilizwe. Kuna vitu viwili. Unasema maoni hayakusikilizwa. Sasa maoni hayakusikilizwa vipi? Wao mpaka juzi walikuwa wanaishi maisha ya wakimbizi, walikuwa wanaishi nje ya nchi. Sawa, nadhani wote tumeshuhudia hiyo. Na sio chama wala serikali iliyowaondoa hapa nchini, waliondoka kwa hiari yao. Sasa waliondokana na nini? Aidha waliondokana kwa sababu kilichowaweka hapa walishayatimiza, aidha waliondoka kwa sababu wanaojua wao. Lakini ilifika mahala ambapo walikuwa hawajisikii kurudi nyumbani tena, pengine kwa ajili ya usalama wao au walikuwa na uoga fulani. Lakini hatujawahi kuona tamko ya serikali kuwadeport au kuwaondoa au kitu chochote kama hiyo. Kwa kama waliondoka kwa hiari nyumbani kwao hapa Tanzania, walipaswa warudi. Lakini badala yake wameenda kumwomba Mheshimiwa Rais kwamba wanataka warudi kwao tena nyumbani, wanaishi maisha ambayo sio maisha ya kinyumbani, wako mbali na ndugu na marafiki. Na Mheshimiwa Rais amewahakikishia kwamba warudi. Sio kurudi tu, kulikuwa na baadhi wao ambao walikuwa na kesi zao mahakamani ambazo zile kesi pia zimefutwa. Na isitoshe wanafanya siasa kwa uhuru kabisa, wanazunguka, wanasema wanachotaka, wanaenda popote, wanajumuika kama Tanzania, kama Watanzania, na wanaeleza wanachoona wao sahihi upande wa kwao. Na watu wanapokea na wasikiliza kwa sehemu ambayo wanaona kwamba wako sahihi, wanawasikiliza sehemu ambayo wanaona kwamba hawako sahihi. Watanzania wana akili yao ya kujipima.
Wanadai ni haki ipo katika katiba na sio hisani.
Sawa, ni haki katika katiba lipo na hajawahi kukataliwa. Yani chini ya uongozi wa mama amewaruhusu. Kama yalikuwepo siku za nyuma hizo, kwa sababu ambazo siyapendi kuzungumzia na kwa muda wako, lakini tunazungumzia awamu ya sita. Tuache awamu iliyopita, tunazungumza, umeniambia mantiki ya kuzungumza ni awamu ya sita.
Ndio.
Sasa tunazungumzia awamu ya sita. Baada ya awamu ya sita, Mheshimiwa Rais kuchukua kuingia Ikulu, amejaribu kurekebisha sehemu zote, na sehemu ya kwao pia madukuduku yao pia imesikilizwa.
Sawa sawa. Tuzungumzie hii dhana za Mheshimiwa Rais kwenye hayo ambayo umeyazungumza na hali ya siasa jinsi ilivyo na demokrasia inavyokwenda. Hii dhana nne za Mheshimiwa Rais kwa maana ya 4 R's reconciliation, unaiona wapi Tanzania kwa sasa kwenye upande huo wa reconciliation? Mheshimiwa Rais anafanikiwa?
Ukizungumzia R4, kwa hiyo R4 unazungumzia ukianza na resilience, alafu unazungumzia reconciliation, then unaongelea rebuild, na baada ya hapa unaongea reform. Sasa ukisema resilience inamaanisha kwamba uvumilivu. Unapozungumza reconciliation ina maana maridhiano, na unapozungumza rebuild ina maana kujenga upya, na unapozungumza reform ina maana kuboresha.
Yes.
Kwa Kwa hiyo hiyo 4R ni very concise na very precise, ni maneno ya kibusara sana ambayo ni sio kila mtu ambayo anaweza yachukua hayo au kuyanyonya hayo na kuyaelewa mara moja, kwa sababu maneno ni mafupi lakini yana impact kubwa. Sasa tukizungumzia, tuanze na reform. Reform ina maana kuboresha. Sasa utaboreshaje kama hakuna rebuild? Huwezi kuboresha kitu unless uwe na dhamira ya kujenga, yani rebuild. Lakini sasa utafanyaje rebuild? Utayajenga namna gani kama hakuna maelewano au maridhiano? Sasa utajenga nchi kweli wakati maelewano hakuna? Utaeleweka? Yaani huu anamvuta upande huu na mwingine anamvuta upande wa pili, kweli kutakuwa na maelewano? Kutakuwa hakuna maelewano. Lakini hapo hapo maelewano haiwezi katokea mpaka pale uwe na uvumilivu. Kwa hizo 4R hizo ukiangalia, ukiyafafanua, mimi nimejaribu kuitafsiri kwa lugha ya Kiswahili ili Watanzania wengi waweze kuelewa kwamba uvumilivu unaweza ukatokea pale ambapo maridhiano yapo. Yaani mahala maridhiano yapo, uvumilivu lazima uvumiliane, kwa sababu mmoja ataongea hivyo, mwingine ataongea hivyo, lakini wote tunajenga nyumba hii moja.
Uvumilivu unaweza kutokea. Sawa sawa.
Kwa hivyo maoni yangu ni hiyo kwamba ili uweze kujenga nchi lazima uweze kukaa mezani, kuwe na maridhiano, kuwe na uelewano, kuwe na uvumilivu, and then baada ya hapa unaweza ukaboresha au kujenga upya au kuboresha maendeleo ya nchi. Bila hiyo haiwezekani hata siku moja kwamba hizo 4R ambayo mheshimiwa ameizungumzia kwa ufupi sana, lakini ukiingia ndani, ukizama ndani katika maneno hayo, ni maneno ya kibusara sana. Ukianza kuyazungumzia, ukianza kuyafafanua, unaweza ukapata dira kwamba mheshimiwa alikuwa na mantiki gani. Umeona, kwa mwelekeo wa nchi na Watanzania kwa jumla, regardless of chama chako, ni haki yako ya msingi kwamba uwe na mwelekeo gani na nchi iweze kujengeka vipi.
Haki yako ya msingi. Sawa sawa. Sawa sawa. Mtazamaji, unaitazama hard copy kupitia ZamaradiTV channel namba 413 kwenye kisimbuzi cha Azam. Mimi ni Malik Mansuri Chuma. Leo nimeketi na Haidari Hussein Gulamali. Tunazungumza masuala mengi tofauti kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu. Gulamali, tumwangazie mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Sasa anaonekana kama ndiyo mtendaji mkuu na pengine miongoni mwa watu wanaosikiliza zaidi wananchi. Wananchi wamekuwa wakimkimbilia zaidi yeye kuliko watendaji wa serikali. 4Rs na kile kinachoendelea kwenye mikutano ya katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Paul Makonda kina reflect nini kwenye hizo 4Rs? Watendaji wetu wa serikali ambao ni watumishi wa umma hawatimizi wajibu wao kwa maana ya uwajibikaji.
Mimi nadhani kwamba Mtanzania ambaye ameaminiwa na au kuteuliwa na Mheshimiwa Rais ili waweze kuhudumia au kutumikia Watanzania wenzao, kama wakigundua au wakiona kwamba hawajatimiza nafasi yao ipasavyo, ninaomba sana watumie busara, hekima na waache ngazi ili kupisha Watanzania wengine wachukue nafasi hiyo.
Tuirudie hiyo.
Naona imekupenda sana.
Ni kitu ambacho ni ukweli.
Ndio, kwa maana ya uwajibikaji.
Mtanzania ambaye ameteuliwa na Mheshimiwa Rais au na serikali ili aweze kuhudumia na kumtumikia akiwa mtumishi wa Watanzania, akiona kwamba hajatimiza jukumu lake ipasavyo, ni heri achukue nafasi hiyo aweze kuacha ngazi ili aweze kumpisha Mtanzania mwingine, nchi yetu iweze kupata maendeleo na Watanzania waweze kuhudumiwa wanavyotakiwa na si vinginevyo. Nadhani nimeeleweka.
Umeeleweka sana. Tuzungumzie uteuzi wa Paul Makonda ndani ya Chama cha Mapinduzi, kuingia kama katibu wa itikadi na uenezi. Wapo wanaomkubali ndani ya chama, wapo ambao hawamkubali ndani ya chama. Nje ya chama pia anapigwa vita. Tulimsikia moja kati ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo akimtaja kwa jina la mchekeshaji. Kwako ina tafsiri gani?
Mimi nikikueleza Paul Makonda ni mbali sana, lakini hata ukimwona Mheshimiwa Rais, yeye ni hisa na sehemu ya Chama cha Mapinduzi. Kuna wengine wanaomkubali na kuna wengine hawamkubali. Unaweza ukawa na familia yako ya watu 6, 7, 8, 5, na inawezekana kwamba watoto wako au wa familia inafika mahala hamkubaliani. Sasa itakuwa familia ya Chama cha Mapinduzi ambao wana jumbe wengi kuliko wote na ni chama ambayo inaongoza na kutawala nchini, lazima kuwe na nini, tunadai kwamba ni healthy challenges, kwamba kukubaliana kuto kukubaliana ni sehemu ya demokrasia. Kibaya zaidi ambayo mimi ninaona, labda nikisema kwamba a known enemy is better than an unknown friend. Yani adui unayemjua ana afadhali, sawa, au ni bora kuliko rafiki ambaye humfahamu.
Ni adui yako humfahamu.
Rafiki ambaye humfahamu. A known enemy is better than an unknown friend.
Unknown friend.
Kinaweza kuwa kibaya ambapo adui wako unajua kwamba yule ni adui wangu, na umesha tafsiri na umeshamchukua kwamba huyu ni adui wangu, na unajua yeye ni adui wako, unajua kasoro zake ni nini, na unajua kwamba huyu namweka katika mipaka yake. Kibaya inakuja kwamba unakuwa na rafiki ambaye humfahamu, sasa ni unknown kwako, then huyu ndio anakuja kukua adui wakati wewe unamwamini. Kwa hiyo ukiangalia upande wa Makonda, ukizungumzia Makonda as Makonda, labda tuanze na wewe Tanzania mwenzangu, umeonana na watu wengi sana. Ni mtu ambao ni wa media, unazunguka, unaonana na wanasiasa wengi. Wapinzani wamezunguka kote huko, wana CCM wamezungumza kote huko, wamezunguka nchini mwetu, viongozi mbalimbali. Je, uliona kwamba Watanzania wanafunguka?
Sijapata kuona.
Hujapata kuona. Sasa wakati Makonda anapozunguka huku kote anapoenda, ujue kwamba mheshimiwa sasa amemteua mtu ambaye kwa kweli kulikuwa na pengo katika uongozi huo ambao sasa tumevuna dume. Watanzania wanaona kwamba huyu ndio mtu ambaye tunaweza tukafunguka na kuzungumza.
yanayotukera, yani kero zetu. Na kwa kupitia yeye, nadhani hata Mheshimiwa Rais alikuwa hajui mambo mengi. Sisi wa Tanzania tulikuwa hatujui mambo mengi, lakini sasa tunayajua. Kwa hiyo Watanzania wamemkubali. Mimi nimeona wamezunguka wapinzani wengi sana, wana CCM wengi sana, lakini Watanzania hawakufunguka. Na ukiangalia katika familia pia, unaweza ukawa na tatizo, lakini lile tatizo unaweza ukayahifadhi kwako, usiyazungumze na mtu. Aidha utaenda kuzungumza na yule mtu unayemwamini, au utazungumza na mtu ambaye unajua kwamba nikimweleza mtu fulani nina imani naye nitapata ufumbuzi. Na Watanzania, whether watu wapende wasipende, lakini ukweli ndio uko hapa. Wamemwona kwamba ndugu Paul Makonda ni mtu ambayo ni kinara kwao, ambao anaweza akapokea dukuduku kwa niaba ya Watanzania na kufikisha katika sehemu husika. Kwa hiyo mimi naona kwamba hiyo kwa kweli ni kitu kizuri sana ambayo tunakuja kujua.
Tunakuja kujua. Wanaomzungumza Makonda kwa namna tofauti, wanataja rekodi zake za staili ya uongozi aliyokuwa nao. Pengine wanamlebo kama mhalifu, wakitaja evidence ya kuzuiwa kwake kuingia Marekani kwa kile alichodaiwa kwamba kudhulumu maisha ya watu. Kwenu CCM hii haiwaathiri?
Na nini nikikueleza kitu kimoja, sawa? Waliozungumza hao, sisi tumemteua au mama amemteua au mama amempendekeza, na halmashauri ya CCM imebariki uteuzi huo au mapendekezo hayo na Paul Makonda kushika nafasi ya uenezi, itikadi na uenezi na mafunzo. Hiyo ni upande wa Chama cha Mapinduzi. Angekuwa watu wa CCM wanalalamika, ingeingia akilini. Hivi leo mimi ni CCM, labda Chadema amteue mtu au ACT amteue mtu, mimi ananihusu nini? Si ni chama chao bwana. Lakini sasa utaona kwamba wale wananyosha vidole uteuzi ya kwetu ya chama inawahusu nini?
Wanasema tuna promote uhalifu.
Wanasema wanapromote uhalifu. Uhalifu wanapromoti kwa wao wanadai kwamba ni uhalifu. Kwanza kumuita mtu mhalifu ni kosa ya jinai. Kwanza kumuita mtu mhalifu ni kosa la jinai. Unaweza ukamtuhumu mtu, na unapomtuhumu mtu, yule mtu anakaa na tuhuma mpaka pale ambapo anakuwa amehukumiwa na mahakama kwamba yeye ni mhalifu. Kwa hiyo wao kama wanatuhuma hizo na wana ushahidi hizo, wampeleke mahakamani. Tatizo liko wapi? Mahakama ipo, polisi ipo, jeshi ya polisi ipo, usalama wa taifa ipo, wazungumze mahala, na rais yupo, na rais yupo. Yaani mwenyekiti wa chama anashindwa kumuona mwenyekiti wa chama mwenzie. Sisi tunazungumza masuala hayo hayo ya 4R, inakuja hapo hapo. Wewe kama unamwona kwamba huyu mtu si sahihi au anaweza akawa kero kwa Watanzania kwa sababu ni mhalifu. Sasa mimi naona kwamba huyu mtu wewe unayemwita mhalifu, mimi na Watanzania wengine, kwa sababu siwezi nikasema wote, lakini mimi na Watanzania wengine pengine tunamwona huyu unayemwita wewe mhalifu, labda kwetu yeye ni malaika, kwa sababu baada ya yeye kuingia katika nafasi yake anaenda kuyatimiza yale ambayo Wewe pamoja na kuzunguka kote kule haukutimiza, lakini yeye anatimiza na majibu yanapatikana na tunayaona live. Lakini ukuzungumzia masuala ya Amerika, Amerika ndio kitu gani? Amerika ndio kitu gani? Amerika si ni nchi ya kawaida tu kama nchi zingine. Kwa hiyo nchi moja huu wa Amerika ndio unaona ya maana, na hii dunia zingine yote, nchi zote hizo ambazo sisi tuna uhusiano nao, mbona hakuna aliyezungumza? Kwani hakuna mahakama ya kitaifa?
Kimataifa.
Si ipo ya kimataifa? Yapo. Umeandamana mpaka UN. Sawa, kama ushahidi unayo, si umfungulie mashtaka umpeleke mahakamani. Sasa hapo ndio utaona kwamba unapokumbatia Amerika, mambo hapo ya ndani unakimbilia huku ugenini, mambo huku ya ndani unakimbilia huku ugenini. Umekaa maridhiano, so ukai na mwenyekiti mwenzio, ukai na wanachama wenzio, ukae uzungumze, si ndio mazungumzo yako mezani? Huku unakimbia, unawachukua watu wote, unawatembeza juani, unawafikisha mpaka Umoja wa Taifa. Unaenda kufanya nini? Uzalendo wako sasa umeenda wapi? Unadai Makonda. Makonda ni Mtanzania mwenzio, unamwacha yeye, unaenda kukumbatia serikali ya nini ya Amerika whatsoever. Unaenda pale, unaenda kushabikia, oh, unatoa mfano, oh, Amerika ndio hivyo, oh, Amerika ndio, Amerika ndio. Ina maana kesho, leo huna uongozi, labda kesho umekuja kupata, umekuja kushika nchi, na tayari Watanzania wote wameshatuonesha kwa sababu dalili ya mvua ni nini?
Mawingu.
Hayo hapo sasa. Ina maana kesho utawachukua wale wa Amerika, utasema sasa ushoga, kila kitu sasa ruksa. Sasa tunaenda wapi? Yaani ni vision ambayo tumeshapata. Tanzania ambayo wana akili zao timamu, wanasoma.
Watakuwa wameelewa. Mtazamaji unaitazama hard copy, tunazungumza hiki very hard. Tunazungumza nakala hizi dhahiri halisi na ngumu kutoka hapa kwa Mr. Haidar Hussein Gulamali hapa ofisini kwake. Tunayo mengi tunayafanya hapa, endelea kubaki na sisi mpaka hapo tutakapofika tamati. Mimi ni Chuma Malik Mansur. Mheshimiwa Haidar, hali ya umasikini Tanzania, pengine maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo yamegusa sehemu hiyo, mfano mkubwa ukiwa ni bodaboda. Hoja ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya hali ya umasikini ni mfano dhahiri ni uwepo wa bodaboda, kwamba pengine wanatajwa kwamba ndio mfano halisi wa umasikini wa Tanzania. Bodaboda sio kazi kama kazi nyingine pengine ya kuwaingizia watu kipato. Wanatajwa kwamba wanalana hawa watu.
Unajua, nikikueleza kitu kimoja, nilisikia wanazungumzia kwamba Watanzania hususan vijana wetu wa Kitanzania wanafanya kazi ya bodaboda, na huu kazi haipaswi ifanye nao, na inawatia ulemavu, na wanalazimika kwa sababu ya umaskini, na umaskini ndio inawafanya waendeshe bodaboda na vitu kibao nikasikia. Lakini nikarudia yale matamshi mara nyingi sana kuyasikia kwamba je, imekakaje hiyo. Lakini sasa nikikueleza ukweli, ukienda upande wa umaskini, sawa. Nakumbuka hayati Magufuli alipokuwepo rais wa awamu ya tano, nchi yetu hapa Tanzania ilitangazwa kuwa ina hali ya maisha bora sasa, na uchumi wa nchi ulipanda kwa uchumi wa kati.
Uchumi wa kati.
Nadhani ulikuwepo. Sasa bodaboda haikuwepo.
Zilikuwepo.
Sasa kama ilikuwepo, umeona eh?
Sasa kutoka umaskini tumeingia uchumi wa kati, halafu bodaboda ipo bado. Sasa tukitoka uchumi wa kati tukipiga hatua moja juu tena, ina maana bodaboda haitakuwepo.
Njia za usafirishaji.
Njia ya usafirishaji wa Tanzania wanaweza katumia bodaboda, na wengi ambao wana uwezo na wana magari ya kwao wenyewe wanayo, hata VX wanayo. Lakini utaona kwamba wameweka VX pembeni, wamepanda bodaboda, wamewahi mahala, kwa sababu wanajua kwamba kuna songamano ya magari na wanataka kufika mahala haraka. Kwa bodaboda itawafikisha faster kuliko gari zao za wenyewe. Precisely peak hours, muda ambayo watoto wanaenda shuleni, au muda ambayo kuna sala ya Ijumaa, au muda ambayo labda kuna msafara inatoka airport ya kiongozi, umeona eh? Muda ambayo unaona kwamba labda saa 11 wafanyakazi sasa wanafunga biashara, wote wanaondoka, umeona eh? Kwa hivyo mtu anaona kwamba foleni imebana kiasi ambacho heri niache gari yangu nishike bodaboda niwahi sehemu. Au kuna mtu anataka awahi bandarini au airport au bandarini, anataka kupanda meli au anataka kuwahi ndege, muda haumruhusu, umeona eh? Anaweza akafika fast akachukua bodaboda akafika, umeona eh? Au mtu kapata ajali yuko hospitalini, umeambiwa fulani kapata ajali yuko hospitalini au ameugua, utafanyaje? Na gari utachukua masaa 2, na bodaboda unajua dakika 15 20 umeshafika. Wewe utachukua ipi? Ni obvious kwamba utachukua hiyo means. Sasa tuchukue kwamba Tanzania imepiga hatua na imekuwa nchi ambaye ina uchumi umekuwa mara 3 au mara 5 zaidi kuliko leo ambapo ipo. Sasa ina maana kwamba utapiga marufuku kwamba bodaboda kuanzia leo hairuhusiwi. Nonsense. Ni vitu ambazo haziingia akilini. Kila Mtanzania ana haki sawa. Tunasema haki sawa kwa kila Mtanzania. Wewe unataka kupata riziki yako au kipaji chako kwa kuendesha bodaboda, serikali imekuruhusu. Wewe unataka kuendesha bajaji, serikali imekuruhusu. Wewe unataka kufungua nini kampuni yako ya kukodisha gari, serikali imekuruhusu. Wewe unataka kufanya biashara ya Uber,
serikali imeruhusu.
Serikali imekuruhusu. Wewe ni hiari ya kwako, unataka kufanya kitu gani? Sawa, inakuruhusu.
Inakuruhusu. Inatajwa hoja ya kwamba hawa graduate hawa bodaboda baada ya kutoka kwenye bodaboda pengine walitamani wafikie kwenye magari, waendelee, tuzalishe, iwe ni sio ajira ya kudumu.
Mimi sikubaliani na hiyo kwamba masuala ya kugraduate au kuto kugraduate. Utakuta kwamba mtu alikuwa na bodaboda moja alikuwa anaendesha mwenyewe, lakini sasa hivi ameona hii biashara sasa imekuwa inampatia kipato, unaona kwamba ana bodaboda 4 au 5 au 10 zingine. Anachofanya anakodisha, kila bodaboda inamletea fedha, na yeye mwenyewe pia yupo golini. Na hawa watu wana umoja. Ukiona kwamba kuna ajali imetokea, wana network ya kwao ya wenyewe, utaona wote wamekusanyika mahala, wanamsaidia yule mwenzio ambayo amepata ajali, au wanapeana biashara. Ukiona kuna sehemu imefumuka, labda soko mara moja faster ya kuenda sehemu, au tuseme kwa mfano kuna mechi ya football inachezwa, utaona bodaboda kibao wote wanakimbilia pale. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kipato chao. Maswala ya ulemavu na ajali na vitu vyote kama hiyo inatokea, sawa. Ajali ngapi hivi? Mwendo kasi inayotembea haifanyi ajali? Mawaziri hawajapinduka na gari zao. Endesha bodaboda. Watanzania vijana wanaonisikiliza na hawa wa bodaboda wanaonisikiliza, kwamba serikali imewaruhusu mfanye kazi hiyo, mupate kipato chenu kwa hiari, mmeyachagua yale, lakini chukueni tahadhari. Muhimu ni hiyo.
Tuchukue tahadhari.
Utaona mtu avae helmet, utamkuta mtu anadharau alama za barabarani. Sasa hiyo utakuja kuniambia kwamba huyu Mtanzania anayefanya hivyo ni mwenda wazimu. Kwa hiyo utawalani wa Tanzania wote sasa wakapime akili, au wenye bodaboda wote wakapime akili. Sasa ndio message ambayo Chadema wanataka watupe. It is not that. Serikali imekuwekea sharti zote, barabara ni hiyo hapa, utaratibu ya kuendesha lipo.
Yes.
Sasa wewe umeambiwa kwamba upakie abiria moja, unapakia watatu wane mishkaki, halafu unaenda and then unasema kwamba nini, ajali ikitokea bahati mbaya au umekosa balance, unakuja kuwatia walemavu pale.
Unapata ulemavu watu wengi.
Lakini serikali sasa ndio unaanza kuwaambia kwamba oh, wao ndio nini, wao ndio nini. Maaskari barabarani yuko mmoja au wawili au watano, sehemu mbalimbali, wanamkamata, wanapigwa faini, wanakuwa nini, wenyewe wanapenya. Utamstukia ameacha barabara, ameingia nini, amepita sehemu ya pedestrians, watu wanaotembea wanapanda pale. Ni vitu za kuweka sahihi, ni vitu za kuweka sahihi. Nakiri kwamba makosa yapo, sio kwamba makosa yapo, makosa yapo. Hawa watu wameachiliwa sana, lakini asilimia ndogo sana. Asilimia kubwa ya waendeshaji wa bodaboda wanafuata utaratibu. Lakini sasa sehemu zote ukiangalia kwenye biashara, ukiangalia kwenye uongozi wa kazi, ukiangalia hata makanisani na misikitini, kuna watu waumini ambayo huwezi ukawakosa, wana kasoro zao, lazima wapo, kwa sababu hawa wote, sisi wote ni wa binadamu, sio malaika.
Sawa sawa, hard copy ya Zamaradi TV channel namba 413 kwenye kisimbuzi cha Azam. Live unaitazama hapa leo nakala dhahiri na ngumu. Niko na Haidari Gulamali Hussein kutoka hapa Masaki, Dar es Salaam. Mimi ni Malik Mansur Chuma. Tuzungumzie hali ya upatikanaji wa umeme. Imekuwa kitanzi sasa, pengine ni mzigo uliomshinda Mnyamwezi. Mheshimiwa Rais alitoa miezi 6 kwa mkurugenzi wa shirika la umeme Tanzania TANESCO, mawaziri mara kadhaa, miradi mikubwa kwa ajili ya umeme nchini, sababu kadha wa kadha zilishatajwa, mvua zikanyesha. Tunakwama wapi kwenye umeme?
Nikueleze kitu kimoja.
Nieleze.
Nina kilo 1000 mkononi yangu. Mkononi mwangu nina kilo 1000. Sawa? Ninataka nigawe kilo moja moja kwa watu 600. Nitabakiwa na ngapi?
Una kilo 1000.
Yeah. Nina watu 600. Nataka niwape kilo moja moja. Nitabakiwa na ngapi?
Utabaki na kilo 400.
400. Nikiwa na kilo 1000, nikitaka kugawa kwa watu 900 kilo moja moja, nitabakiwa na kilo ngapi?
100.
Nikiwa na kilo 1000, nina watu 1500, nitafanyaje?
Nitakuwa na upungufu.
Nitakuwa na upungufu. Sasa ili kutendea haki kila mmoja, inabidi nifanye nini? Nigawe nisigawe? Kwa sababu wote ni watoto wangu na wote ni Watanzania na kila mmoja anahitaji. Lakini hapo hapo nitatumia hiyo 1000 niliyokuwa ninayo, lakini nitajaribu niweze kupata sehemu ya kupatia hata 5000, nikiwa najua kwamba mahitaji ya hii kitu ninayotoa ni zaidi na inakuwa kwa kasi kuliko uwezo wa kwangu niliyokuwa ninayo. Sasa tubadilike. Wote wa Tanzania ni watoto wa mama. Wote sisi ni watoto wa Mama Samia. Sahihi si sahihi?
Sahihi.
Nyumba mpya zinajengwa, uchumi umefumuka, na mama alisema anaenda kufungua nchi, Na nchi umefumuka. Wawekezaji kutoka nje wanakuja, wanaingia, watalii wanafika kwa wingi, mahoteli yanajengwa, manyumba yanajengwa, magorofa yanajengwa, viwanda ya saruji sawa inazalisha, na uzalishaji umeongezeka. Uzalishaji wa saruji ikiongezeka kila wakati, nchi yoyote ile, ukitaka kupima au kujipima we mwenyewe kwamba uchumi wako umekuwa au la, nenda kachungulie ni uuzaji wa saruji. Ukiona kwamba grafu inapanda, sawa, ujue kwamba uchumi wako unapanda, kwa sababu watu wakipata fedha, sawa, kama hana nyumba atafanya nini? Kitu cha kwanza
atatafuta nyumba,
atajenga nyumba, sawa. Na wengine wanaweza akajenga na nyumba ndogo pia ni ruksa sawa, ni uwezo wako, unataka kujenga mbili tatu, upo. Lakini sasa kila mmoja anahitaji umeme na matumizi ya umeme yanazidi kuliko uzalishaji wa umeme. Yaani demand ya umeme ni zaidi kuliko supply. Na ndio maana umeona kwamba kuna hatua nyeti imechukuliwa kujenga sasa bwawa ile ya Nyerere. Umeona hiyo wanaita nini hiyo, Stiegler's Gorge, ili umeme uweze kupatikana kwa wingi. Sasa kwa kipindi hiki utasemaje? Utasema kwamba Watanzania ni marufuku kujenga majengo mengine, ambapo majengo ya nini, mkijenga jengo mapya ina maana hamtapata umeme, ina maana walioko wanatosha. No, hatuwezi tukasema hivyo. Tunasema kwamba kila Mtanzania ambaye anataka kujenga. Sasa hebu jaribu kutanua wigo na kuangalia kwa upana zaidi na uwe na kipaji zaidi. Bodaboda mwaka uliopita na mwaka kabla ya hapa, ukianzia mwaka 2015, mwaka 2010, bodaboda ambazo ulikuwa unaona barabarani na leo yameongezeka, yamepungua?
Zimeongezeka.
Yameongezeka.
Dhahir shahir.
Barabara zilizojengwa Zimeongezeka.
zimeongezeka. Dhahir shahir.
Nyumba zilizojengwa Magorofa Mahoteli Viwanda Chukua, umewahi kusikia Azam kiwanda imelalamika kwamba hapati umeme na uzalishaji wake ina matatizo?
zinaongezeka. yanaongezeka. yanaongezeka. bila shaka.
Umewahi kusikia kiwanda ya ngano? Umewahi kusikia kiwanda ya sukari? Kuna viwanda za bia, kuna viwanda ya maji, kuna viwanda ya chai, kuna viwanda ya sigara, kuna viwanda ya kutengeneza viatu, kuna viwanda na umeme umeenda hadi sasa vijijini, yamefika mpaka pale. Na baada ya kufika pale, wajasiriamali na wengine ambao wana mitaji midogo midogo, labda ya kukoboa nini mahindi, ya kusaga mahindi, ya kusaga alzeti, ya kutengeneza vitu vidogo vidogo ambayo tunadai cottage industries. Sawa, zimezidi. Nenda kaangalia Sido hapa, sawa, wanatengeneza nini viwanda ndogo ndogo za kubuni wao wenyewe. Angalia imeongezeka, imepungua, utaona imeongezeka. Kwa hiyo sasa hizo miradi haya, tusiende mbali, mashini za kufetua matofali tu. Nenda kutoka hapa nenda Morogoro, kutoka hapa nenda njia ya Bagamoyo, kutoka hapa nenda njia ya Mkuranga, kila kona utakuta watu wanafetua matofali. Hiyo matofali wanafanya nini? Wanakula. Si inaenda kujengwa? Inatumia nini ile? Si inatumia umeme, sawa?
Ndio.
Kwa hivyo hiyo ni ishara tosha kwamba uchumi unakuwa, na uchumi unapokuwa mahitaji ya umeme pia yanaongezeka.
Kwa hivyo mahitaji yameongezeka.
Mahitaji yameongezeka, Na sio kwamba kuna upungufu wa umeme.
Na sio kuna upungufu wa umeme.
Upungufu wa umeme upo kwa sababu mahitaji yameongezeka.
Yameongezeka. Maelezo mazuri sana kutoka kwa Mheshimiwa Haidary Gulamali.
Yeah.
Tunazungumza naye hapa kupitia nakala dhahiri halisi inaitwa Hard Copy. Mimi ni Malik Mansur Chuma. Mheshimiwa Haidary, tuzungumze kuhusu bei ya sukari hapa nchini. Wewe ni mfanyabiashara na msambazaji wa sukari. Hivi karibuni waziri mwenye dhamana ya kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe alitamka wazi kwamba wafanyabiashara ndio sababu hasa sukari imepanda ikapanda kwa kasi hapa nchini kiasi cha kuwekwa kwa bei elekezi zitakazoanza kutumika Februari 15 mwaka huu. Nyinyi wafanyabiashara mnatengeneza uhaba wa sukari ili mpate faida zaidi ya kawaida. Karibu.
Kwa hiyo nilijua kwamba utakuja, lazima utachokoza mada ya sukari ukiwa unajua kwamba mimi ni mdau na utaizungumzia bei elekezi. Lakini sasa tujigeneralize, na mimi huwa napenda niwe mzalendo katika hilo na niwe msema mkweli kabisa yani, na niongee kwa takwimu, nisiongee kwa maneno tu. Ukiangalia bei elekezi ya sukari, sasa unapoongea bei elekezi ya sukari, ukichukua mwaka 2020, mwaka 2020 bei elekezi ya sukari ilikuwa 2900. Mwaka 2021 ikabakia 2900. Yaani hiyo bei tunachukulia ya kwa mfano ya Mwanza ambaye ni sehemu ambayo ni ya juu kabisa, na sehemu zingine kama nje ya umbali na kiwanda. Ukiangalia bei elekezi ya sukari mwaka 2022 ilikuwa 2900 pia. Lakini bei elekezi ya sukari mwaka 2023 kutoka 2900 ikawa 3200. Kutoka 2900 ikawa 3200.
Mpaka 3200.
Tuko mwaka 2024. Bei elekezi ya sukari inatakiwa ipande, inatakiwa ishuke.
Ipande pengine.
Ipande pengine, lakini bei elekezi ya sukari imekuwa 3000.
It doesn't make sense.
It doesn't make sense to me either. Kwa hivyo bei elekezi ya sukari imekuwa 3000. Yaani ukiangalia huku ili destabilize. Lakini kwa vile mimi ni mchumi pia nimeyasomea na nayajua. Kwa hiyo ili niweze kuwajulisha Watanzania. Unajua Watanzania sisi ni watu wakarimu sana. Tunachotaka tujue ukweli. Mimi siungi mkono wala sikubali kwamba sukari iuzwe kwa 5000. 5000 kwa kilo kwa kweli tunaibia Watanzania. Lakini yes, sukari kwa hali ya sasa hivi kutoka 3200 ikiwa inauzwa kwenye 3500 hivyo, inaingia akilini kwamba tumetoka 3200 imezidi 300 kwa kilo au 500 kwa kilo kwa kipindi hiki tu ya mpito. Narudia, kipindi hiki tu ya mpito ambayo maathari za mvua na nini niliyoeleza, sawa, ingeingia akilini. Lakini bei elekezi iliyotoka ni 3000 kwa kilo.
3,000 kwa kilo. Licha ya gharama nyingi za usafirishaji, mafuta zimeongezeka pengine.
Na Sasa ndio maana nilitaka nizungumze, nisizungumze kwa maneno, nizungumze kwa vitendo, ili wahusika waweze kujua hali halisia. Mimi kama mfanyabiashara na kama mchumi nikiwa ninazungumza ili Watanzania wajue kwamba ukiangalia bei ya mafuta ya diesel ambayo magari nyingi yanatumia. Kwa hiyo ukiangalia diesel mwaka 2020 ilikuwa 1996.83.
2021 inaweza ikapanda kidogo hapa ikashuka kidogo, ilikuwa inacheza wastani ya hiyo hiyo. Ukiangalia, lakini mimi statistics niliyochukua ni mwezi wa kwanza, na baadaye nikajaribu kuipima na kuicheki huku mwishoni nikaona kwamba inaenda sawa. Ukiangalia 21 bei ya mafuta ikaja ku drop down ikawa 1567.62. Halafu bei ya mafuta ya dizeli mwaka 2022 ikapanda kutoka hapa ikawa 2195.31. Hiyo bei ni sio mimi, hiyo bei imepangwa na EWURA na mamlaka husika ya kuuza. Kwa hiyo ninachotoa, ninatoa kwa Watanzania vitu ambazo ziko live na it's challengeable. Unaweza ukaingia na wewe ukayapata hayo. 2023 bei imetoka kutoka 2195 ikapanda hadi 3162. Yaani imepanda 1000. Lakini bei hivi sasa hivi tunazungumzia mwaka 2024 bei sasa hivi iko 3078. Imeshuka kidogo. Kipindi cha 2023, kwa nini bei ikapanda ikawa bei hiyo? Njoo unakumbuka kwamba ilifika mahala ambapo serikali ilitangaza kuondoa tozo zote upande wa mafuta ili kukabiliana na hali, ili mafuta iweze kushuka.
Kushuka.
Then baadaye ikaja kurudisha tena baada ya kuangalia kwamba hiyo sasa hivi sasa upatikanaji ya mafuta na nini imetulia na kila kitu, then ile tozo ilikuwa imerudishwa tena. Lakini kwa kipindi kile ili uweze kupunguza makali, tozo zile zilikuwa zimeondolewa. Lakini sasa hivi tunavyoongea ni 3078 bei ya mafuta ya diesel ambaye magari yanatumia. Kwa hiyo ukiangalia tumetoka 1996 tumefika 3078, na kesho kutwa bei itatangazwa na EWURA tena. Naamini kwamba bei itapanda. Kwa nini kinanifanya niamini? Kitu gani inanifanya mimi niamini? Kwa sababu mafuta yetu inatoka Saudia, na inapotoka Saudia pale Mahudhi sasa hivi wameweka kambi yao na hawaruhusu meli kupita. Kwa hiyo mafuta lazima itazunguka. Kwa mafuta itakayoingia nchini mwetu baada ya miezi mitatu au miezi minne kuanzia sasa, gharama yake lazima itakuwa juu. Kwa hiyo trend ya mafuta kuanzia sasa hivi, umeona lazima itapanda, itapanda kuongezeka kwa sababu mzunguko umekuwa mkubwa, na zunguko mkubwa na gharama kubwa.
Umekuwa mkubwa.
Na ni obvious kwamba bei ya dola pia, ukiangalia bei ya dola kwa leo ni 2700, lakini ukilinganisha bei ya dola tulipotokea mwaka 2020 bei ya dola ilikuwa 2320, 21 ilikuwa 2325, 23, 22 ikawa 2335. Ina maana bei ya dola ilikuwa inacheza hapo hapo kati ya 2320 hadi 2335. Yaani inflation ilikuwa kama ya shilingi 15, 20, haikuongezeka huko.
Sasa ni 2700.
Lakini ifikapo mwaka 2023 bei ya dola ikashoot ikapanda 2450, na mwaka huu wa 2024 bei ya dola ipo 2700. Sasa ukichukua 2700 leo ukiagiza bidhaa kutoka nje, ni obvious kwamba gharama itaongezeka, haiwezi kushuka. Hiyo ni 100 kwa 100. Maana ukichukua dola 100,000 kwa 2020 hadi 2023 ungelipa milioni 235, na leo ni milioni 270.
Exchange rate imeongezeka, kwani obvious kwamba itaongezeka, na ndio kitu ambacho kinasababisha hata mafuta kuongezeka, kwa sababu dola ni factor kubwa ambayo inacheza kuongeza bei ya mafuta au kitu chochote ambayo unaagiza kutoka nje, lazima bei ya kwake itapanda.
Imeongezeka zaidi ya milioni 35.
Hii ni obvious. Sasa katika hayo unapoyasoma, yani gharama ya kawaida tunayosoma, unaona kwamba gharama za uzalishaji, ya kuagiza kutoka nje, ya kulipa kodi, ya nini.
Zimeongezeka.
Serikali imesamehe kodi kwa waagizaji kutoka nje, ikiwa hatua nyeti ya kuhakikisha kwamba bei ya sukari inashuka, na hatua hiyo wamechukua maksudi. Lakini pamoja na hayo, bei katika world market ya sukari ukiangalia, kwa sababu muda hauruhusu, lakini takwimu zipo, ilipotokea wakati ule na leo bei ime appreciate. Tunazungumza kuna kipindi na appreciate, kuna kipindi na depreciate, lakini leo tunavyoongea sukari ime appreciate, bei imepanda. Sasa kwa sababu zipi zimepanda na nini, itabidi hiyo iwe kipindi kingine, lakini kwa sasa hivi tukizungumzia gharama ya importation liko juu,
Kwa hiyo ni obvious sukari itapanda.
ni obvious sukari itapanda.
Kwa maana hiyo
Lakini naomba nitahadharishe kwamba bei ya rejareja haipaswi kuzidi 3,500 au 3,700, yamezidi sana.
3,000.
Hayo ni maono yangu na utafiti ya kwangu mimi mwenyewe niliyofanya, kwa sababu ukiangalia mwaka uliopita, tukiangalia bei elekezi ilikuwa 3,200, na bei elekezi kama ilikuwa 3,200 na dola ilikuwa chini.
Na dola ilikuwa chini 2,400, tofauti na sasa
Yes, dola ilikuwa chini. Sasa leo bei elekezi ni 3,000.
3,000 na dola ni 2,700. It doesn't make sense.
To me it doesn't make sense either. Kwa hivyo hii ndio hali halisi. Lakini sasa tukiangalia bei elekezi iliyotoka, tuchukue hawa wafanyabiashara ambayo wewe ulizungumzia kwamba walilipua bei au kitu chochote. Hii ni special supplement hiyo hapa mkononi mwangu, umeona eh? Na hii special supplement imeandikwa amri. Sasa amri imetoka tarehe 23 Januari mwaka 2024 kwamba amri ni bei elekezi iuzwe bei hiyo. Sasa ina maana kwamba kabla ya tarehe 23 hiyo amri ilikuwa haipo, kwa sababu hata bei elekezi ambazo zilikuwa kabla ya hapa zilikuwa zina kikomo, na sitaki niingie details nikiwa najua kwamba muda si rafiki. Kwa hiyo lazima ina kikomo kwamba inaishia tarehe fulani, umeona? Kwa hivyo kama kuna wafanyabiashara walicapitalize interest za kwao, badala kuuza kwa 4,000 au 3,500 waliamua kuuza 5,000, walicapitalize kwa sababu kuna demand na supply. Lakini sasa unfortunately, badala ya kupewa maua, wafanyabiashara wengi wamechungulia nondo,
Imewaingiza hofu pengine.
imeingiza hofu ni 100 kwa 100. Kwa mfano mimi
Huagizi sukari.
nimeacha kwa maksudi, kwa sababu mimi nina uwezo ya kuuza tani 500 kwa siku na nilikuwa nauza.
Tunatokaje hapo Haidari?
Ukweli ni kwamba ili tukichukulia hali halisi ilivyokuwa sasa hivi, labda njia ya kutokea ni moja tu, na ni sio siri kwamba serikali ingefuta kodi ya ongezeko ya thamani, ingefuta VAT kwa kipindi hiki kifupi, ili mwezi huu au miezi 3 au 4 mpaka hapo ambapo viwanda zitaanza kufanya kazi vizuri na kutema sukari kama inavyotakiwa, ambayo safari hiyo ni kipindi si kirefu. Kuanzia leo tunazungumzia hadi mwezi wa 5 Mei.
Kwa hiyo tukipata wa nne, wa pili, wa tatu na wa nne, kama serikali ikiamua kufuta VAT.
Tumalizie hapo, tukushukuru sana Haidary Hussein Gulamali. Ilikuwa ni wakati mwema sana kukaa hapa na kufanya mazungumzo haya kwa mustakabali mzima wa nchi. Jina langu ni Malik Mansur. Ilikuwa ni hard copy ya leo Februari 5, 2024. Hapa 413, dakika ni za alama kweli kweli, na tumefanikiwa kuacha alama kwa kuchangia hiki kwa nchi yetu. Mpaka wakati mwingine, bye bye.